Ukitaja listi ya vilabu maarufu barani Afrika ambavyo vimekuwa na ushawishi mkubwa, hauwezi kukosa kutaja klabu ya Simba pamoja na klabu ya Yanga kutokea hapa Tanzania, kwa sababu hivi ni vilabu viwili ambavyo vimekuwa na ushawishi mkubwa barani Afrika, lakini pia vimekuwa na mashabiki kila pande ya Afrika. Na tunafahamu hivi ni vilabu ambavyo vinacheza ligi kuu ya hapa Tanzania, na pale ambapo vinakutana vinatengeneza dabi ya Kariakoo, dabi ambayo imekuwa na ushindani mkubwa, lakini pia hamasa kubwa kwa mashabiki wa pande zote mbili. Naamini hata wewe ambaye unatazama video hii huenda ikawa ni shabiki wa klabu ya Yanga au wewe ni shabiki wa klabu ya Simba. Ningependa kupata maoni yako na nipate ushuhuda, wewe ni shabiki wa klabu ipi kati ya klabu ya Yanga au klabu ya Simba? Taarifa za kimichezo ambazo tupo nazo kwa siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya Yanga kutokea hapa Tanzania ambayo yenye makao makuu pale jijini Dar es Salaam katika maeneo ya Jangwani. Tunaambiwa kwamba klabu ya Yanga imekuwa ni klabu kinara hapa barani Afrika ambayo imetembelewa na idadi kubwa sana ya watu duniani kupitia kwenye ukurasa wa Instagram. Imekuwa ni klabu ambayo imetembelewa mara nyingi zaidi na watu mbalimbali duniani kote kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuliko hata klabu nyingine yoyote ile kutoka hapa Afrika kwa mwezi ambao umepita, kwa maana ya Agasti. Kwa maana ambacho nakimaanisha ni kwamba klabu ya Young Africa ndio ambayo imetafutwa na watu wengi zaidi ndani ya Afrika na nje ya Afrika kupitia kwenye ukurasa wa Instagram. Wameitafuta zaidi klabu ya Yanga kufahamu mwenendo wake, kufahamu matukio yake na kufahamu vitu vingi sana ambavyo vinaihusu klabu ya Yanga kuliko hata klabu nyingine yoyote ile kutokea hapa Afrika. Na hii inaonyesha ni wazi kwamba klabu ya Yanga inazidi kujizolea umaarufu kila pande ya dunia na imekuwa inafuatiliwa kwa kiasi kikubwa kuliko hata klabu nyingine yoyote kutokea hapa Afrika. Na leo nitakupatia orodha ya vilabu vitano kutoka hapa barani Afrika ambavyo vimetembelewa na idadi kubwa sana ya watu kutoka mataifa mbalimbali duniani kote kwa mwezi Agasti, kwa maana mwezi wa 8 ambao umemalizika. Nikianza kwenye nafasi ya tano, nianze na klabu ya Wydad Casablanca ambayo kwa mwezi wa 8 imetembelewa na watu milioni 3.35 kutoka mataifa mbalimbali ndani ya Afrika na nje ya Afrika. Na kwenye nafasi ya 4, klabu ambayo imefuatiliwa na watu wengi sana kutoka hapa Afrika ni klabu ya Raja Casablanca ambayo imetembelewa na watu milioni 8.16. Na kwenye nafasi ya tatu, klabu ya Al Ahly imetembelewa na watu milioni 8.55 kutoka mataifa mbalimbali na duniani kote kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa mwezi uliomalizika. Na kwenye nafasi ya pili tunakutana na klabu ya Simba kutokea hapa Tanzania ambayo kwenye ukurasa wake wa Instagram imetembelewa na watu milioni 9.36 kwa mwezi uliomalizika. Na klabu kinara ambayo imetembelewa na watu wengi zaidi kutoka mataifa mbalimbali duniani kote kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ni klabu ya Young Africa, mabingwa wa kihistoria, ambao kwenye ukurasa wao wa Instagram wametembelewa na watu milioni 10.1 kwa mwezi Agasti, kwa mwezi uliomalizika. Na hii inaonyesha ni wazi kwamba klabu ya Yanga ni klabu maarufu hapa Afrika kuliko hata klabu nyingine yoyote ile. Licha kuwa kwenye ukurasa wake wa Instagram klabu ya Yanga ina wafuatiliaji milioni 2.7, lakini bado inafuatiliwa kwa kiasi kikubwa zaidi ya klabu nyingine yoyote ile kutoka hapa Afrika. Hizo ni dondoo za kimichezo ambazo nimekupatia kwa siku ya leo, lakini kwa taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani endelea kusalia na NYERA Media